Ati sasa kuna mwanaume tu mahali ni first lady. Mwanaume first lady. A man is a first lady. Unajua ilikuwa tuachane na hii maneno, lakini nikakaa chini nikakumbuka a man is a first lady somewhere. Na wako tu mahali wamefurahi. Ati sasa tukaribishe rais mtukufu pamoja na first lady wake Johnson Kamau. Ai, ai, msamaha tutawapea lakini si leo. Matanga tuko nayo, musionekane kwa hiyo matanga. Tusione kitu yeyote na buibui kwa matanga yetu. Matanga ni yetu na kila kitu itakuwa ya kizungu, ndio msikuje. Alo.
Ndiye huyu sasa. Yule mama alikuwa anaongea vibaya. Saa zingine ni vizuri kukata mdomo. Saa hii akitaka kwenda nchi yoyote iko under European Union. Ni lazima apitie Kenya. Ni lazima akuje JKIA, achukue ndege hapo ndo aende, kwa sababu ndege zao haziwezi ingia huko. Zishapigwa marufuku. Alikuwa anatuambia ho, eti hakuna chochote ya kujifunza Kenya, eti ho tunaendelea vizuri na Mama Suluhu, eti ho sijui tuko vizuri kuliko Kenya. Mama. Na hivyo mkiendelea hivyo mnaendelea, Tanzania mkiendelea hivyo mnaendelea, naona mkikuwa county number 48.
Mama Suluhu Hassan, kama kuna Watanzania wanakudanganya ati wewe ni mzuri wakikusema Mama Samia tano tena, wacha tu mimi nikwambie Mama Samia, wewe ni mkundu. Kama kuna watu Tanzania wanakuambia ni mzuri, wewe ni pepo, na hiyo sura yako imenona kama mtu mwenye anapakwa spams kwa sura umbwa. Kama kuna mtu anasemanga Mama Samia vitano tena, Mama Samia wewe ni shimo ya mkundu. Umbwa. Wewe ni ghasia. Ati Mama Samia, Mama Samia vitu gani? Wewe ni umbwa takataka ghasia. Wewe huwezi fanyia mwanaume hivyo ati jua unataka akuheshimu, akuheshimu matako. Umbwa wewe. Ati mama unaweka watu wanaweka wanaume vidole kwa matako akisema ati aseme Mama Samia, Mama Samia. Wewe ni umbwa. Na usamia yako hiyo. Ngamia wewe.
Unajua ilibaki kidogo tuteremke huko, nikasikia hata hawana parliament, wako na kitu inaitwa ikulu, na hiyo ikulu inalindwa na Masai. Sasa ikulu jamani, ikulu ni kitu ya kukataza mtu kukuja kuona, kukuja kuingia tu kwa ikulu.
Mama yangu, game over.
Na hata nikasikia hiyo ikulu hata wapiki.
Mwenye uwanja wake kaingia sasa.
Sasa hata tukienda huko tukaivunja tuingie, hatutakula. Unaona ile yetu at least tulivunja tukapata biriani, tukapata matoke, tukapata vitu mingi. Lakini sasa hiyo yao tutapata tu buibui, vitu ati katiba sasa yao imeandika na Kiswahili jamani. Ati lengo la chapter, ai bwana, hatuendi.
Kuna huyu MP wa Tanzania anaitwa Mariam Omar. Mariam Omar hata vile alikuwa anaongea kwa hiyo duka yao ya Airtel, unadhani ni analia. Ufai kulia kwa bunge. Asira, asila, wacha asila mingi. Asila inafanya ukai kama mtu mwenye anaitwa MP. Unasema vitu venye uelewi. Mariam Omar, style up. Najua hiyo uelewi. Style up. Up ni juu. Style sasa sijui wanasema aje kwa lugha yenu. Style up. Juu vitu nasema haieleweki. Alafu kuna huyu school boy, ule mwenye anakaa mtoto wa shule mwenye amenyolewa akavaa koti, anakaa ni kama koti imemvaa. Semeni vitu zenye zina make sense. Saa hii ukianza kuongea hivyo na we ni MP, unajielewa kweli? Au ni MP wa wapi? Watu wenye wanalipwa na
Imebidi Tanzania wa block X, formerly Twitter. Unajua kuna hii anonymous Kenyan hackers walihack nini hiyo nini ya polisi, X handle ya polisi jo, wakasema ule huyo madhe amenyuria. Unacheki, sio hivyo tena, wamehack tena nini Airtel ya Tanzania jo. Nikasikia wakeka ngwati mazee, jamaa fulani sijui mimi nakwambia buda ni noma mjua juu wanaambia huyu madam apologize jo. Unacheki? Anasema ati huyu madam amebeba wa Kenya ndogo. Unacheki? Awe jua tu baada ni kunoma jo. Alafu password ya nini ya polisi unaekaji Diamond 1 jo. Ah, usitake jua.
So apparently
Tanzania, your Twitter has been closed. Mumefungiwa mpaka Twitter na serikali. Na kazi yenu ni kusema, oh, Kenyans like comparing themselves with us. Oh, Kenya this, Kenya that. Kenyans, they don't know fashion. They don't know how to dress. They don't know how to look cute. Unafikiria tuko na time ya ku look cute when we are fighting for our lives? When we are tested the freedom of expression and what it means to have democracy. Kazi yenu ni kutuambia mambo za mapambo na venye hatujui kunengua viuno, kupamba na kupapasa wanaume. Munafungiwa Twitter. Do you think that nonsense can fly in Kenya? Ati Twitter has been closed down because of what? Ati because of the government. Ati tunapigana na serikali bamba to bamba, wanasonga tukisonga. Ruto is just a passing cloud. But once you test democracy, you'll never go back. Sorry guys.
Watanzania tuliwaambia hamwezi shindana na Wakenya. Saa hii sisi kama Wakenya tumefungia Freemason gate ya kuabudu. Saa hii Freemason hawawezi kuabudu kwa nini? Kwa sababu hawajatulipa deni. Tunataka deni, tumefungia mashaitani gate, mashaitani hawawezi endelea kuabudu. Sasa hebu tuambieni Watanzania, nyinyi mnaweza fungia shaitani gate? Kenya kuna Kenya hatuwezi fanya. Saa hii tumefungia shaitani gate. Mpaka tukawafungia juu wako na 19 million Kenyan shillings zetu hawajatulipa. Kwa hivyo tumeenda tukawafungia gate, hawawezi abudu, hawawezi fanya chochote. Lakini Watanzania tunawaambia msishindane na sisi, nyinyi mnajaribu kushindana na sisi. Nyinyi mnaweza enda mfungie shetani gate. Sisi tumefungia shetani gate. Shaitani tumewafungia gate, hawawezi abudu, hawawezi endelea kuabudu. Nakwambia sisi Wakenya tumebobea. Sasa pale tumefika, tumeenda level nyingine nakwambia. Tumewafungia mpaka walipe deni ndio tumewafungia tena. Sasa tumewafungia kabisa mpaka walipe deni. Tunataka deni yetu yani.
Wakenya, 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 nimewaita mara ngapi? Wakenya. Guy, Mama Suluhu amejamu. Mama Suluhu amejamu. Guy, Wakenya tuko kwa moto. Tukimbie, tukimbie. Wakenya, wanajeshi wanatumwa saa hii, saa hii wanaingia Kenya. Wanajeshi wa TZ wa Tanzania wanaingia Kenya saa hii. Moto imewaka. What? What? Guess what? What?
Kimeanza kuramba Tanzania, man. Now their planes are banned from entering the EU. They're being put in the same category as countries like Libya and Syria. I think this is only the beginning of a slippery slope until Samia Suluhu stops becoming the president, which she doesn't want. So I think this is just going to escalate and become worse and worse.
Juzi nikisema Watanzania hawana parliament mlidhani ni uongo. Ona sasa wameenda kutudiscuss kwa duka za Airtel. Wangejua hizo vitu wanaita ikulu huku Kenya ni duka za Airtel, hawangepiga hizo kelele wanapiga. Alafu wako tu mama watano, utadhani wako chama. Chama zenyewe za Tanzania zinaitwa chama cha kupinduliwa. Alafu hata hawajui bendera yao inakaa toothpaste ya Herbal. Bendera yao huku Kenya tunatumia kama toothpaste ya Herbal. Hao watu hawatujui.
Kenya ni kama Form 4 West. Kila criminal activity wako ndani. Now tell me why Wakenya wameenda wakahack account ya Airtel ya Tanzania alafu wakapost ngwati. Saa ingine Wakenya wananichokeshanga. Yaani walihack account ya polisi, sahii wameenda wamehack account ya Airtel. A network company mzima inakuwa hacked na Wakenya. To make the matter worse, wanapost ngwati. Hey! Kenyans. I'm a real Kenyan and I'm very proud to be a Kenyan because this is massive. This is Tanzania, we need your apologies because naona sasa tutaanza kuhack account ya DCI ya Tanzania because hey, that is massive. Congratulations to the hacker. Yeah, that was brilliant, eh? But sasa mbona upost ngwati? Si ungepost kitu ingine. Surely ngwati. Hey! Anyway, hey, that is massive.
This is too much. Ati president wa Tanzania akinyesha watu waende holiday.
How do you say that?
Yes, it is me I'm saying that because I'm talking the truth. Why people can go nyesharing when you nyesharing people can go all day? Why?
Ukinikuna vizuri, mimi nitakukuna na kukupapasa.
Huku ninakupuliza ufu, lakini ukinipara nitakuparura.
Sisi tuko na Kenya Power, Tanzania wako na Tanzania Power. Kenya tuko na smartphone, Tanzania wako na simu mjanja. Ay, ay, ay. Sisi tuko na flying squad, Tanzania wako na kikosi cha kupeperuka. Sisi tunaweza shika ka county, Tanzania wanaweza shika mkoa. Sisi tuko na Johnny Walker, Tanzania wako na Yohana Mtembezi. Sisi tuko na black and white, Tanzania wako na nyeusi nyeupe. Us, we have private cars, Tanzania they have gari nyati. Sisi tuko na Minute Maid, Tanzania wako na dakika ya kijakazi. My lord. Kenya we have Hunter's Choice, Tanzania they have Mwindaji Chaguo. Tuko na White Horse, hiyo ni farasi nyeupe. Hiyo tu ni culture shock nilipatana nayo nikiwa Arusha, because lazima nitafute utengano, differences between Kenya and you travel these countries and you get to see things are so weird out here. But comparing TZ and Ethiopia, I think TZ kwa watu, TZ is better because Ethiopia, what I got bwana from the airport, it was astonishing. Anyway, ile trip tulikuwa tumepanga kwenda TZ, it was procrastinated due to unavoidable circumstances, but I'll plan another one so that you guys can chip in. Huko sababu niambie kama hiyo boda wanakubali tuingie, because mimi.
We Mama Suluhu Hassan, standard 8 ile ya Tanzania ulipata max 80. Mimi nimepata 277, nimekupika. Don't lecture Kenyan. Sisi ni watu werevu. Usituone tumenyamaza ufikirie sisi ni wajinga. Tanzania ndio inaongoza kwa mambo ya ushogazimu. Tanzania, ukitaka kujua watu wa mashoga, wale watu wajaoa Tanzania. Waimbaji wa Tanzania wote, hakuna mtu ako na bibi. Diamond bibi yake ni P Diddy, na P Diddy alifungwa kwa sababu ya hiyo tabia. Wewe Suluhu Hassan umechukua Diamond ndiye anakuchapia ngoma yako kwa kampeni, ati tunamleta Mama Suluhu, tunamleta. Kumbafu wewe. Wewe ni shoga, umepanuliwa nyuma. Mama Suluhu Hassan, leave alone Kenya. Try to speak about Kenya. You are going to see. Hata hii imekupita tu kizungu. Jaribu Kenya tena, utaona ile kitu hujaiona. Hii kizungu yenye naongea hapa, Mama Suluhu Hassan, you cannot understand. You are a slow learner. Ala, Kenya tuko sawa in education. Ukitaka madaktari wale wamehitimu Kenya. Saa hii wale madaktari wanafanya kazi Germany, Europe, kule South Africa na Nigeria kule, wanatoka hapa Kenya. Ukitaka wale maloya wamebobea East and Africa, Kenya. Sasa wewe ebu Mama Suluhu Hassan ama wa Tanzania mnajipiga na Kiswahili, mnatushindia tu Kiswahili. Na Kiswahili utaenda kuongea na Joe Biden Kiswahili.
Rais wetu yupo eti kwenye mitandao, mara kachora katuni hii, mara katuni ile. Nakemea washindwe na walegee.
Tanzanian members of parliament have switched off their phones after facing a wave of attacks from Kenyan internet users on WhatsApp and other social platforms. This escalation followed heated exchanges in the Tanzanian parliament, where MPs made harsh remarks about Kenyans and their activists, leading Kenyan netizens to retaliate by leaking the private phone numbers of outspoken Tanzanian lawmakers, including Jesca Msambatavangu, Joseph Musukuma, and Emmanuel Kingu. Kenyan online activists then sent a barrage of offensive messages, an act colloquially referred to as sending greetings, to these MPs, prompting reports that the targeted Tanzanian MPs subsequently switched off their phones to avoid further harassment. The incident is part of a broader diplomatic and social media row between the two countries, triggered by the detention and deportation of Kenyan activists in Tanzania and the subsequent war of words between politicians and citizens on both sides.
Akasema hivi, nyinyi Watanzania, sisi tunapiga kelele, tunasema, tunawatukana, mpo kimya, mna mpango gani? Mnataka kuturoga?
Sisi Tanzania hatuna cha kujifunza Kenya, hatuna hata kimoja cha kujifunza.
Watanzania, especially their politicians, wamekuja wamejifanya ati wamewaka moto hivi. Wamewaka moto hivi, wanajifanya ati oh, Wakenya sisi hawezi tufunza kitu.
Hakuna kitu wanaweza tufunza sisi. Sisi tumewashinda na kila kitu. But then mi nilikuja nikarealize kumbe for them wanaishi pahali sisi tulikuwaga ile enzi ya Kamotho, sijui ni 1992. Ile everybody used to mtukufu rais, baba wa taifa, sijui nini nini nini, and Moi will be going around killing people, looting the country, and people continue, hey, Mungu, hey, Moi mwenyewe mtukufu rais, sijui nini nini. Wako hizo enzi. One thing, Watanzania kujeni hapa, leteni hizo vichwa zenyu zimejaa pupu hapa. Kitu ya kwanza mnafaa kujua, sisi ndo tulipatia Samia Suluhu rais. Right? Wakati John Pombe Magufuli alishikwa na mtapia mulo, akakuja kutibiwa hapa. Eh? Hapo ndio Suluhu sasa pia alipata mamlaka. Mnafaa mjue hivyo. Kwa hivyo hata hiyo mamlaka tulipatia Suluhu bado tunaweza chukua alafu tupatie tena Tundu Lissu. That is how powerful we are. Tanzania, si mnataka msikie vizuri. Shilingi moja ya Kenya is about 12 shillings ya Tanzania. Alafu nakwambia kwamba wale majenzi wetu sisi wamezidi wale wao mpaka na hela. Hela gani? Shilingi yenyu moja hii, shilingi yetu moja hivi ni shilingi 12 ya kwenyu. Wacha niwaambie, hata Mark Muga wetu Khalif Kairo na venye amesota saa hii mpaka saa hii anakaa kitukuu cha Lazaro, bado ako na pesa mingi kushinda Diamond. Khalif Kairo, Mark Muga wetu, na venye wanawake wamemfunza hard lesson saa hii, na saa hii ni chepe. Fukara kama panya wa kanisa. Bado saa hii amezidi Diamond kwenye hela. Ndio mjue kwamba sasa nyinyi hamtuzidi kwa hela. Eh? The worst part imekuwa ni majority of the politicians wenye wamekuwa waki agitate for the abuse of women ni women leaders, women Tanzanian leaders. Nilisikia mwingine akisema, mbona mliacha ule Martha Karua akatoka hapa? Mbona mkuacha ule Martha Karua akatoka hapa? Ule mngemleta hapa mumfinye mumfunge hapa hapa. Ule mwingine mwenye alirudi kule Uganda akishuka kwenye gari akisema kwamba akionyesha majeraha kwamba alikuwa amefinywa. Nyinyi hamkumfinya. Mlikuwa mnataka mumtandike mpaka akirudi kwao akuwe anapumua na zile gesi. That is a lady saying another lady should have been maimed mpaka akuwa anarudishwa kwao kama anapumua na magas mask. That is another lady saying Martha Karua, who is another lady, should have been brutalized and jailed or done bad things in Tanzania. But mi nilikuja ukiangalia, you understand that their level of ignorance is way, way, way beyond the sky. Kuna mmoja alisema, watu nataka wajue nguvu ya jeshi letu. Najua wenyewe jeshi yetu ni bure. William Ruto amewapatia pombe ya tax free wanakunywa wenyewe kama manini, lakini one thing najua, hakuna venye jeshi ya Tanzania inaweza shinda jeshi ya Kenya. Najua jeshi ya Kenya ni bure, lakini ikishafika ati jeshi ya Kenya piga jeshi ya Tanzania, Na hiyo ujinga wako nayo hata saa hii. Hakuna venye jeshi ya TZ inaweza shinda nini bana. TZ kwanza haina hata Air Force. TZ iko na Air Force. TZ haina Air Force. I don't know, I stand to be corrected. Sidhani kama TZ iko na Air Force. It's crazy. But trust me, we've got their attention. Na situfanye tu hii kitu ikuwe extremely personal. I mean, why are Kina Diamonds and whatever still enjoying our support? Why don't we withdraw our support from our Kina Diamond or whatever? Because war is war. We don't care if Kina Diamond and the Tanzania celebrities are participating or not. They are also going to be casualties of war. Why don't we withdraw our support? Na tupeleke hii support hapa kwa Alusa. Why are you topless? Tupatie Alusa subscriptions zenye zitasurpass hata 2 million. I know we can. Right? To withdraw support yetu yote ya Tanzania. Tuflock hapo kwa BN. And he's doing amazing, by the way. Nimemuona kwa breakfast show. Kwa wale wanajua breakfast show, one of the biggest shows in the America. And one thing nimelike about Alusa, he's not only speaking about music, he's actually also speaking of what we are going through towards the last and the very, very last liberation, zile challenges tunaendelea nazo. He's speaking about kwa concert you heard him, "Ruto must go." Na tena kwa breakfast show ya DJ Envy, Charlamagne the God and the other lady, nimesahau jina yake, amesema kwamba as much as he's doing great, in his heart he carries some weight and support for the Kenyans who are going through something, who are fighting for liberation. Na Alusa is a very brilliant individual. So tutoe support yetu kutoka kwa kina nani? Twende tusupport Alusa. Ama namna gani? Tanzanians, you cannot win this. Hamwezi win. No, hata tukawapatia mwanze, tuwapatie 2 na sisi tukue nil. Ati mwanze na advantage ya 2-0. You can't win. Hata 5 tuwapatie 5 na sisi tuanzie nil, hamwezi win. You can't. We were born before you. We were here before you.
Zuchu, habari imetufikia Zuchu. Hatuwezi toa kolabo na Mkenya yoyote. Huwezi toa kolabo na Mkenya yoyote. Na hakuna vile huko. Hata fadhali Zari. Tuko na shemeji yake, shemeji yetu mwingine ako huku ni anaitwa ngaje huyo? Tanasha. We mwenyewe una kitu. We namba ngapi kwa hiyo boma? We namba ngapi kwa hiyo boma? Fikiria kwamba uongeleshe wa Kenya, uongeleshe ufiki. Wewe
Tunampia miezi 6 kama package ya kompyuta.
Tunakupea miezi 6 kama package ya kompyuta, uone kama huyo mjamaa atatoroka. Unajua umeolewa na mwanamke mwenza. Bibi ya Pididi. Chunga, fikiria tena, tukome we Zuchu. Sawa, ripoti kufikie.
Ndugu zangu wa Kenya, venye mmesikia Zuchu amesema hataki kolabo na Wakenya. Zuchu, sisi pia kama Wakenya tumekukataa. Sio tukataa, sisi pia tumekukataa. Na tunaenda kukuunfollow, hata tukuripoti, atublock account yako, tunaenda kukuunfollow, tunatoa followers zetu wa Kenya, ubaki na Watanzania wenu. Si umetukataa? Sisi pia kama Wakenya tumekukataa. Tunaenda tu kukuunfollow, tunatoa followers yetu. Ubaki na Watanzania wenu peke yake.